Zitakuwa bayana siri.
Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Utukufu wa Islam, kwanza sina budi kumshukuru Allah na kumtakia rehema kipenzi chetu Nabii Muhammad. Ingawaje shehe amenipa dakika 5, lakini nitamuomba shehe niongeze kidogo,
Kama ngapi? Nusu dakika au
nusu. Leo ni Ijumaa yetu ya mwisho katika maisha ya dunia. Hii Ijumaa tuliyoswali leo hatuipati mpaka kiyama. Waislamu, shekhe wakati anatoa hutuba, make huyu ni mwamba kwenye hutuba, mimi nilikuwa namfuatilia kuliko nyinyi wote. Kasema Muhammad kafanya hivi, Muhammad kafanya hivi, Muhammad kapigwa. Lengo lake lilikuwa nini? Asiye upigania Uislamu maana yake pepo hana. Ndio lilikuwa lengo neno in short. Akasema shekhe, akasema Mtume alihama akawatoa maswahaba akawaleta Ethiopia. Nimekwenda Ethiopia mimi, nikwenda Kenya kabla ya kwenda Kongo. Nikwenda Kongo nilifanya mkutano shekhe, waliingia Wakristo 900 siku 7. Angalia Allah alivyokuwa fundi. Misri ndiyo ilipoteremka sheria, ni Afrika kwenye timu yenu Al Ahly, pale ndio kumeteremka sheria. Mtume Muhammad akawatuma maswahaba kuja Afrika, Ethiopia. Lengo lake nini Mtume? Kwamba Mtume ametupenda sana sisi. Unafika kiyama hujafanya lolote mbele ya Allah, wewe pepo huna. Yani hiyo ndio ilikuwa hutuba fupi. Alafu akasema kuna profesa hapa kaingiza watu wengi katika dini na nini. Mi naomba mniombee dua. Kesho nasafiri na kwenda Kolo. Kolo iko wapi? Kolo iko wapi? Mna taarifa ya Kolo? Taarifa ya Kolo mnayo? Hamna. Shekhe, toka nimeondoka Dodoma huu mwaka wangu nafikiri wa 13. Kolo nimealikwa na Wasabato. Wasabato kutoka Kenya, Dodoma, Singida, Tabora, Mbeya, wako Kolo. Waishaobatiza Warangi wanaimba kwaya. Kwa hiyo wakaniambia, shehe, kama unaweza njoo warejeshe. Sasa nakupeni taarifa, kwa uwezo wake Allah watarejesha. Semeni inshallah, kwa sababu uwezo wa kuwarejesha nao kwa uwezo wake Allah. Shekhe huyo ana vitu, angalia alivyokuwa anapiga hapa, haangalii, ananukuu huku na huku na huku. Na mimi vitu vyangu vile vile shehe hana. Huyu shehe hawezi kuongea na Wasabato, hawezi kuongea na Walokole, hawezi. Hawezi. Kuna mtu aliniuliza hivi, sikiliza, nataka kumaliza, lakini kuna kazi nataka kufanya dakika 10 tu. Kuna mtu kaniuliza hivi, hivi nyie, we Mazinge, we unamtangaza Allah mwaka wako wangapi? Nikamwambia huu 46. Ehe, hebu tuambie unapata wapi jeuri we kumtangaza Allah? Nikasema hii jeuri kanipa Allah. Si akauliza hivi, Allah wako anaweza kufanya, ana uwezo wa kufanya kila kitu? Nikasema mengine hawezi, uwezo huo hana. Ehe, kwa sababu gani? Unajua nishamwangalia mimi hatua kama 600, Nikaambia mengine Allah uwezo huo hawezi kufanya, hana na hatofanya mpaka kiyama. Kama lipi? Nikaambia Allah hawezi kuwa na mtoto. Hiyo shehe hana. Mnasemaje? Ngoja nikuulizeni, Allah anaweza kuwa na mtoto? Mnajua kwa nini aliniuliza Allah anaweza kufanya kila kitu? Mnajua kwa nini alitaka kuniuliza? Kwa sababu ningesema anaweza, angeniuliza kwa nini hana mtoto. Kwa hiyo mimi nishamwangalia kama maili 540. Unajua mimi natisha. Wewe nione hivi hivi. Kijana mmoja akaja akaniuliza akasema hivi, shekhe, yule mtume wenu Muhammadi kwa nini alimuoa Bi Aisha na miaka 9? Hakuona watu wa umri wake? Nikamuuliza, we dada yako anakuhusu? Wewe una roho mbaya. Mtume kishajifia bado unamfanyia wivu hata mtume. Acha. Nikapiga surati al-Ahzab, shekhe anaifahamu, 33 toka 40 mpaka 46. Allah anasemaje? Anasema tumekuhalalishia wanawake wote uliowapa mahari. Kwa hiyo Bi Aisha alikuwa halali. Nikauliza swali sasa, naomba tuulizane tu, wewe unampenda Muhammad au humpendi? Akasema mimi simpendi mpaka kiyama. Wallahi wa billahi, nilitoka machozi. Lakini angalia, baada ya siku mbili akatoa shahada.
Allahu akbar.
Baada ya siku mbili akatoa shahada. Unajua nilimwambia wapi? Nikamwambia sikiliza, Mtume anasema katika surati Nisa, ikiwa hamuwezi kufanya uadilifu, basi ogopeni kutofanya uadilifu. Oweni katika mnaowapenda wawili, watatu au wane. Nikamwambia unajua maana aya hii, unajua maana yake? Akasema sijui. Allah ameumba wanawake sampuli nne tu duniani. Kaumba mweusi, akaumba mweupe, akaumba mrefu, akaumba na mfupi. Shehe hiyo hana. Nikamuuliza, nyinyi wapi mmeruhusiwa kuoa? Akakosa jibu. Siku ya pili akaja akasilimu. Katika vitabu vyote vya Allah vyote, Quran is the best. Wallahi wa billah. Nyesi mmekaa hapa, shehe anakubembelezeni eh? Dakika 5 tusubirini, shehe atafanya dua, mtaondoka. Lakini mnaangalia mechi tatu. Mnaanza ya saa 2 kombe la dunia dakika 90. Inafuata ya saa 4 kombe la dunia dakika 90. Inamalizia saa 7 kombe la dunia dakika 90 na saa 11. Haya, hebu niambieni 90 mara 4 ni ngapi? Dakika 90 mara 4 ni ngapi? Mbona hamtaki kujibu? Leo hamtaki kujibu, mtajibu tu. Kama mtaacha nitakujibieni mimi. 90 mara 4 ni ngapi? 360. Naomba tupeane mahesabu. Ni masaa mangapi uliokaa kwenye mpira? Masaa mangapi? Mangapi? 6. Ulishawahi kukaa msikitini masaa 6? Sasa nataka nikupe taarifa, wote mliokaa jana kwenye World Cup, wakati unaangalia malaika walikuwa wanaandika tu. Ulivyomaliza ile na filimbi pia, afu ikawekwa plus 4, ukaenda kulala, ukafungiwa daftari lako, utakutana nalo, umweleze Allah muda ule ulikuwa unafanya nini. Hiyo we huna na shehe hana. Shekhe, umeuona umma huu? Wallahi huu umma unakupenda kwa ajili ya Allah.
Na mimi nakupenda kwa ajili yako.
Na mimi leo sitaki nikuacheni. Nimeona shehe anapitisha kikapu hapa, vikapu vimekuja huku, aibu. Yaani mtume ndo anakuja sasa hivi, anaambiwa na Allah, Mtume Muhammad, nenda katika msikiti wa Gaddafi ukaangalia sadaka waliokuchangia Waislamu. Aibu. Hivi nyinyi kwa nini hamtoi hela? Hivi nataka nikuulizeni, hela zenu mnapeleka wapi? Basi hata Ijumaa Unashindwa kuja na sadaka. Hizi sadaka mnazoona mnazokusanya hapa zina mambo mengi, zinalipa umeme, zinalipa maji, kuna mayatima, kuna wagonjwa wanamwijia shehe ofisini kwake. Shehe pesa hana, atapata wapi kama ninyi hamtaki kuchangia? Kwanza ngoja niulize, mnanielewa mnielewi? Wangapi wananielewa? Mkono juu. Tuteremshe. Naomba mtulie hivyo hivyo kama mnavyotulia kwenye Tigo Pesa. Huondoki mpaka jina lije. Naomba mtulie hapa hapa, tutaondoka kwa dua. Leo nataka nimuombe shekhe. Shekhe, hii ya kwangu mimi sio yako, hii haikuhusu, hii yangu mimi. Nataka hao Waislamu watoe sadaka yako leo. Malipo yenu mtayakuta Allah siku ya Kiyama. Semeni insha Allah. Atakayeona anadhulumiwa na kufundisha kunuia, mwambie hivi, Allah, umeniumba kweli bure, sikujaza fomu, nikakaa tumboni bure, nikakuwa natumia pumzi yako bure, hela niliyekuwa nayo Allah hujashiriki, pesa hii hupati. Kwanza sijaweza mimi kudhulumiwa na wewe. Sasa nataka nikupe taarifa hapa, pesa yangu haitoki, tutaonana kaburini. Ukishamaliza kunuia hivyo, unapitia viatu unaondoka, na inawezekana Ijumaa nyingine haipo. Yaani ukitoroka, inawezekana Ijumaa nyingine hapa ufiki. Anayebisha atoroki. We si mjanja kutoroka, mbona kwingine hamtoroki? Kwingine hamtoroki. Leo hapa tutorokani, hapa tutasachiana mpaka Allah ajue kweli tumewasachi. Kwanza ngoja niulize, shewe, tulia tu. Nani na nani anampenda Allah? Mkono juu. Inua mkono. Hiyo mikono mmepewa bure, inua mkono tuteremshe. Nani na nani hawezi kusema uongo kwenye nyumba ya Allah leo siku ya Ijumaa na Allah anamuona? Mkono juu. Tuteremshe. Nani ana pesa mfukoni? Mkono juu. Inua mkono, inua mkono, nataka kumaliza. Shewe tulia tu, nataka kumaliza. Haya, tuteremshe. Mnajua kwa nini mmekuja nazo hizo? Allah kasema ondoka na hiyo pesa, nenda msikitini, sadaka inaziba hasira yangu, nitakusamehe. Sasa kwa kuwa mna pesa ya Allah, hiyo ni mali ya Allah na tunaiacha msikitini kwa ajili ya Allah. Tuseme insha Allah. Wallahi, ukiona unadhulumiwa ondoka. Mimi nimekwenda Kongo shekhe, nilikwenda Kongo shekhe, nimewapanga mapasta kama 60. Kaja pasta wa kwanza anaitwa Peter, akakaa kwenye muza, nikamuuliza jina lako nani? Akataja Peter. Nikamwambia swali lako, kwa nini Mtume Muhammad alioa wake wengi? Nikamwambia alikuwa na nguvu za kiume, kaa pembeni. Yaani nilikuwa nawapanga mmoja baada ya mmoja, yaani mmoja baada ya mmoja. Akasema sijatosheka, nikamwambia rudi. Akarudi. Kwanza nikaona huyu atanisumbua huyu. Jina lako nani? Akasema Peter. Unajua maana ya jina lako? Akasema sijui. Yohana 4:21. Yesu anasema akamtizama Petro akamwambia we ni Kefa, maana yake jiwe. Nikaambia kwa hiyo wewe ni nani kwa mujibu wa Yesu? Akasema jiwe. Jiwe linasikia? Akasema alisikii. Kwa hiyo wewe ufanyeje? Akasema sisikii. Nikamwambia utanipotezea muda, kaa pembeni. Basi niliwapanga foleni, niliwapanga foleni. Wallahi wa billahi, kama haya maneno nasema uongo, kiama mtaonyeshwa. Panga foleni, panga foleni wote 60, nikakomba wote wote. Nikapiga sura ya 5 aya ya 3. Shekhe aliisoma hapa, alyauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum islama dina. Wallahi muombeeni sana shekhe. Hotuba yako shekhe leo nimeisoma, nitaifanyia kazi, na Mwenyezi Mungu akupe umri. Wote semeni amin. Kama una mke mmoja shehe, akupige wawili umalizie wane. Wallahi umenikosha mimi. Hivi inafika Muislamu wewe leo Ijumaa unaondoka, una taarifa kwamba Ijumaa ndio siku itatokea kiyama?
Shekhe, naomba nifanye dua, nataka kukusanya sadaka kwa ajili ya Allah, naomba kwa hili uniruhusu. Hawa wanahitaji kupata rehema za Allah, na rehema ya Allah mtaipata kwa sababu mmeswali alafu mkasubiri. Na kina mama mliokuwa juu, nyinyi mna huruma. Atakayetoa sadaka yake nzito nitamfanyia dua, mumewe asiongeze, abaki peke yake. Dua hiyo kina mama, changamkeni huko. Kwa hiyo nataka niombe asitoke mtu. Wewe hujui kwa nini umebaki. Inawezekana siku ya Kiyama Allah akakubakisha katika pepo yake. Tuseme insha Allah. Sijasikia, tuseme insha Allah. Nafanya dua na waita vidume wa Allah kwa muda mchache, alafu nimpe shekhe ampe kijana atuombee dua. Semeni insha Allah. Al-Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Tuombe dua, Mwenyezi Mungu atufungulie kile kitachotoka, Mwenyezi Mungu akiongeze maradufu. Semeni amin. Rabbana takabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhabad dain wa qina adhabal qabri warzuqna nadhara ilahi wal karim. Ya Rabbi Allah subhanahu wa ta'ala, tunakuomba kila atakayesimama ya Rabbi akachangie ya Rabbi unachokijua wewe, mwandike jina lake katika waja wema, mfanyie wepesi katika mambo yake. Kama ni mfanyabiashara muongezee, kama ana maradhi muondolee, kama ana watoto mpe watoto, kama hajaoa Mwenyezi Mungu mjalie apate mke aliyekuwa mwema. Kama kwa upande wa kina mama hajaolewa, Mwenyezi Mungu mpe mume aliyekuwa bora. Ya Rabbi, tunusuru kama ulivyowanusuru waliyekuwa kabla yetu, ulivyomnusuru Adam, Hudun, Swalehe, Luti, Ibrahim, Ismail, Ishaqa, Yakubu, Dhulkifil, Shuaib, Daud, Suleiman, Eliasa, Zakaria, Yahya, Isa, na ulivyomnusuru kipenzi chetu Nabii Muhammad. Wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansuna ala alqawmil kafirin. Wa sallallahu ala sayyidina khalqi Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin.